Tulianza jana na kichwa kinachosema umuhimu wa nguvu za Mungu maishani mwako. Umuhimu wa nguvu za Mungu maishani mwako. Tulianza jana na kichwa hicho na ndicho tutakachoenda nacho kwa siku nne. Hapa mwanzoni pia ni kushukuru Mwinjilisti Nyange kwa kuweza kufika tena kuwa pamoja nasi siku ya leo. Mungu akubariki sana. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 4 mpaka mstari wa 30. Tukipata nafasi tutasoma mistari hiyo. Waamuzi mlango wa 16, Waamuzi 16 mstari wa 4 mpaka 30, na kichwa kinasema umuhimu wa nguvu za Mungu maishani mwako. Lakini neno la msingi tuliokuwa tukilisimamia katika kitabu kile cha Zaburi ya 105 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Zaburi 105 mstari ule wa 4 hata mstari wa 5. Jana nimekuambia kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, na nikakwambia Zaburi 105 mstari wa 4 anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo Mungu wetu yupo, ni Mungu mwenye nguvu, ila tunatakiwa tumtake yeye na nguvu zake. Angesema mtakeni Bwana tungeishia hapo, lakini amesema mtakeni Bwana na nguvu zake. Tunaenda pamoja kanisa. Na nikakwambia mstari ule wa 5 anazungumza zikumbukeni ajabu zake alizozifanya katika Israeli. Na jana tukakumbushana hapa ahadi za Mungu nazo zikumbuka. Nikakwambia Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alitenda, anatenda, atatenda. Kwa hiyo Mungu anazo nguvu. Nguvu mojawapo, aina ya nguvu ni nguvu ya kukupa utajiri. Anasema maana ndiye Mungu atupae nguvu za kupata utajiri. Lakini wanafunzi kuna wakati walikatazwa kuhubiri kwa jina la Yesu na wakamuomba Mungu. Biblia inasema walipomaliza kuomba, mahali pale walipokaa pakatikisika, alafu wao wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa hiyo iko nguvu ya Mungu ambayo inaweza ikamshukia mtu akanena neno la Mungu kwa ujasiri. So Yesu Kristo lazima ahubiriwe kila mahali, kwenye makabila yote, kwenye nchi zote. Lakini kuna maeneo mengine hata wewe ukiambiwa nenda kahubiri Injili, wewe mwenyewe unaweza ukagoma. Lakini kuna watu Mungu anawapa ujasiri wa kwenda kuhubiri huko. Mtume Paulo aliambiwa, alikuja nabii mmoja bila shaka anaitwa Agabo, akaokota mshipi akajifunga kiunoni, alafu akamwambia hivi ndivyo watakavyomtendea mwenye mshipi huu, maana yake atafungwa. Wanafunzi wakamfuata Paulo wakamwambia Paulo, sikiliza, mbele yako utafungwa. Ni kama wanamwambia usiende, ubaki hai. Akawajibu hivi, mimi sio tu kufungwa, niko tayari hata kufa kwa ajili ya Kristo. Mimi najua hapa miongoni mwetu tulio hivyo wachache tunaweza tukasema, lakini yakija cha kufia nini? Paulo alisema niko sio tu kufungwa, kufa kwa ajili ya Kristo. Wakawa hawana namna, wakaweka mikono juu yake wakamuombea na akaenda. 99. Kwa hiyo alichapwa bakora nyingi. Sasa ujasiri wa Paulo unaweza usio ujasiri wa kwako. Iko nguvu za Mungu kukupa uwezo wa kuhubiri Injili kwa ujasiri. Kwa hiyo Mungu anazo nguvu. Wenzetu miaka hiyo ya nyuma walikuwa inafika hatua ambako wanauawa. Inafika hatua mtu anawekewa kama pipa, anawekea kalai lililowekwa mafuta yamechemshwa, alafu anabebwa amkane Yesu Kristo. Anasema niingizeni tu kwenye hilo kalai, anaingizwa kwenye mafuta, anakufa. Petro, bila shaka Petro aliwahi kukamatwa, wakataka wampige Petro wamuue juu ya mti, yani juu ya msalaba. Alichowaomba sio msiniue, anasema naomba tu msinisulubishe kama Bwana wangu, yani msalaba tu haina shida, ila nigeuzeni kichwa chini Miguu juu. Yesu nisiuawe kama Yesu. Na wakamgeuza hivyo hivyo, kichwa chini, miguu juu, wakamuua. Mnanielewa kanisa? Kwa hiyo kuna kipindi Mungu anaruhusu nguvu zake zinazokupa ujasiri kuhubiri Injili. Sometimes uwe na ujasiri basi wa kusalimia. Una ujasiri ukaingia kwenye gari, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kwenye gari, tumsifu Yesu Kristo. Hata nyinyi wenyewe mkikutana mtaani wengine, bwana shwari shwari, karibu na kanisani, Bwana asifiwe. Cheki wengine, sikwambii kina nani, hata kama ajui utapewa salamu yake. Kwa nini wewe usiwe na ujasiri? Tukaanza leo, yoyote unayemkuta, Bwana Yesu asifiwe, ili akinyamaza anyamaze, akisema amen, hata kwa kumshtukiza amen, maana yake Yesu amesifiwe. Ndio Bwana Yesu asifiwe ni swali, Bwana Yesu asifiwe. Akisema amen, maana yake na iwe hivyo, asifiwe kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka unielewe hapa. Kwa hiyo Mungu wetu anazo nguvu, ni yeye yule. Nikakwambia jana, tatizo kanisa tumeamua kuchagua aina ya nguvu. Mungu unavyomwamini kwa kiwango hicho, anaweza akafanya kwa viwango unavyomwamini. Hapa akipagawa mtu mapepo, tupo hapa kwenye kipindi hiki, akaingizwa mtu haraka haraka amepagawa mapepo, najua wengi mtakimbilia kukemea, kwa jina Yesu toka, kwa jina Yesu toka. Sasa cheki, anaingizwa mtu hapa, miguu yake mifupi, mingine mirefu, mikono mifupi, mkono mfupi mwingine mrefu, alafu anakuja sema naomba muombee mikono yangu inyooke. Mtaenda kuomba, lakini najua wengine mtaitana pembeni. Sasa hayo kweli ni maombi ya kuleta kanisani? Wangempeleka hospitali, wangechana, wangeunganisha hata vyuma. Naendelea kanisa. Analetwa mtu, anakuja hapa kipofu. Ni watumishi wangapi wenye ujasiri leo wa kuletewa kipofu? Haoni, macho achana nao, anasema naona ukungu, nasafisha ukungu kwa damu ya Yesu. Kipofu. Unanielewa? Alafu unaletewa, naomba muombee kipofu. Sikiliza, we omba alafu ondoka, mponyaji ni Mungu, hayakuhusu. Hata kama hujui hujawahi kuombea, hata kama imani una, wewe weka mikono, omba, ondoka, usimuache, kwa sababu Yesu yupo anatenda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu ana nguvu, kwa kiwango cha kumwamini Mungu na nguvu zake anakuwa hivyo. Na jana tulianza kipengele cha kwanza, amini Mungu anasema, amini Mungu anazungumza. Nilikupa mifano kadhaa namna ambavyo Mungu amekuwa akisema nami, na nimekuambia mimi na ujasiri kabisa wa kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo popote ninapoenda na ujasiri wa Mungu huwa anasema na mimi. Unanielewa kanisa? Mimi Mungu huwa anasema na mimi kabisa kabisa, huwa anazungumza nami, huwa anazungumza na namsikia. Unanielewa kanisa? Ukiamini na wewe Mungu yupo atazungumza. Nisikilize vizuri. Kama Mungu huyo angekuwa hasemi, mimi ningeacha uchungaji, ningeacha utumishi. Kwa sababu wenzetu wanaenda kwenye miungu yao inazungumza. Majini yanaingia kwenye milima, milima inasema. Mashetani majini yanaingia kwenye viungu, viungu vinasema. Mungu wetu ni zaidi ya miungu yote katika jina la Yesu. Yeye huwa anasema. Ngoja nikwambie hapo, ngoja nikwambie kitu. Jaribu kufikiri mwakani ni uchaguzi, ngazi ya madiwani, rais, ngazi za juu. Una ujasiri wa kwenda mbele za uso wa Mungu kumwambia Mungu, naomba nijue rais ni nani? Alafu unasikiliza Mungu anakuambia ni fulani. Sema okay, sawa. Unakaa unaishi ukiwa unajua rais ni fulani. Huyo ndio Mungu tunaomtaka tufike viwango hivyo, na inawezekana. Mungu ana njia nyingi za kusema na sisi. Nilikwambia jana, anasema mawazo yake si mawazo yetu, manake Mungu ana mawazo na sisi tuna mawazo. Tafsiri ya Kiingereza anasema mipango yake si mipango yetu. Na yajua mawazo nao wazia ninyi ni mawazo ya amani, najua mipango nao wapangia. Mungu ana mipango yake, Mungu ana mawazo yake. Wanadamu huwa tuna mipango yetu, wanadamu huwa tuna mawazo yetu. Kwa hiyo kuna wakati Mungu mwenye mipango yake anaruhusu mipango yake mbinguni inakuja kwako, unapanga ukidhani wewe ndiye unayepanga, kumbe Mungu ndiye anayepanga.
Kuna kipindi unaweza ukakaa ukawa unawaza ukafikiri ni wewe unawaza, kumbe Mungu ndiye anayewaza. Anachukua wazo lake analidondosha ndani yako. Akishalidondosha ndani yako, kazi yake inaendelea. Baadaye anasema tumkumbuke fulani, fulani alifanya hiki na hiki. Unasema una msikilizaji, nasikiliza mawazo yanayokuja ndani yangu, nasikiliza sauti zinazokuja ndani yangu. Haleluya, haleluya. Ngoja nikupe mifano kadhaa utanielewa. Kuna siku walikuja watu hapo kuhitaji maombezi, wanatoka mbali. Mtu mmoja alikuwa anafanya biashara, fanya biashara kubwa tu, akawa amekuja kushughulikia mambo yake ya biashara. Kwa sababu niliwahi kumwombea kipindi kilichopita, akawa anakuja kuna shughuli zake anafanya, akaja hapa na mwenzake, nikawachukua tukawasogeza madhabahuni kuomba, na amekuja ili alipwe haki yake, fedha zake. Nilipowaleta wale wadada wawili madhabahuni kuomba, tukiwa tunaomba hapo madhabahuni, tunataka kuhitimisha, nikasikia sauti ikiniambia, hata hiyo biashara yeye anadhani anafanya na huyo, hafanyi na huyo, kuna mtu mwingine anayefanya naye biashara, yeye hajui. Yaani mtu mwingine amemchukua mtu anafanya naye biashara. Unamwambiaje mtu aliyekuja kwa namna hii? Ndio tunasema unaomba hekima. Ndio maana kuna roho ya hekima. Unaweza ukapata neno la maarifa, lazima uombe hekima. Mungu atakujulisha kitu, omba hekima, unakifanyaje kazi. Kwa hiyo ikabidi nikakatiza maombi, alafu nikamwambia dada, itakuwaje ukisikia kwamba unaifanya naye biashara sie, ila unafanya biashara na mtu mwingine? Ningeweza kumwambia asema Bwana, ningeweza kusema Bwana ameniambia. Kwa hekima huwa ninazungumza hivyo mara nyingi. Itakuwaje ukija kugundua ya kwamba unaifanya naye biashara sio? Akasema itakuwa ndio basi. Nikamwambia sawa, tuombe. Tukaomba tukamaliza, wakaondoka. Wakaondoka. Huyu Nyange anamfahamu huyo dada nikiwa namzungumzia, alikuwa naye karibu sana, anamwachaga kuhubiri. Sasa rafiki yake, na nasema haya kwa sababu anaweza akamuuliza, ni rafiki yake huyo dada ambaye Mwinjilisti Nyange anamtumiaga kuhubiri. Nimekaa kama baada ya siku 2 hivi, nikapigiwa simu na huyo dada akaniambia, hivi unajua mchungaji, ulichokisema madhabahuni ni kweli. Ni kipi? Anasema ulimwambia kwamba biashara hafanyi yeye na huyo, kuna mtu mwingine. Mchungaji, ni kweli? Na mimi mwenyewe nikaanza kushangaa pia, ila nikamwamini Mungu. Nikasema ni bora ningemwambia na Bwana Mungu ananisemesha, ananisemesha, ananisemesha. Na nielewa kanisa. Kwa hiyo Mungu yupo, anasema tukiwa kwenye uwepo wa Mungu, huwezi ukakaa kwenye uwepo wa Mungu kusiwe na sauti yake. Kwenye uwepo wa Mungu kuna sauti yake, tega sikio kusikiliza. Labda nihitimishe na mfano huu katika mifano hii ya sauti ya Mungu. Tuliwahi kufanya maombi na dada mmoja. Yule dada alikuwa hajaenda shuleni, ni mwalimu, ni mwalimu, ni mwalimu wa muda mrefu sana, hajaenda shuleni kufundisha muda mrefu kidogo. Sasa zaidi ya miezi 6 kwenda mwaka nadhani. Sasa siku hiyo ikawa imefika hatua ya yeye kurudi shuleni kufundisha. Yule dada anampenda Mungu sana, akaniita mimi na mtu mwingine, sema nataka mje nyumbani tufanye maombi kwa sababu natakiwa nirudi tena kazini. Sisi tukaenda nyumbani tukaanza kuomba naye, tukaomba na yule dada, tumeomba muda mrefu kidogo, nikasikia sauti ndani yangu ikiniambia muweke wakfu. Nikasikia sauti yangu ikiniambia manispaa, manispaa, manispaa. Kila nikiomba nasikia sauti inakuja manispaa, manispaa, mweke wakfu, mweke wakfu. Nikaongeza na mawazo yangu, nikasema dada, mbona anaacha ualimu, kuna kazi nyingine mpya anapewa. Kumbe usichanganyage mawazo yako. Lakini nilipokuwa pale, nilichokifanya naendelea kuomba, namuuliza Mungu, sasa kama namuweka wakfu, namuwekaje wakfu? Kama mafuta yatiririkavyo ndevuni mpaka ndevu za Haruni. Kwa hiyo natakiwa nimweke wakfu kwa kumpaka mafuta. Sina mafuta, na mimi huduma yangu situmiagi mafuta, sina hata chupa ya mafuta ya aina yoyote. Nikamuuliza dada, hapa ndani una mafuta? Akasema ninayo. Mafuta gani? Nikamwambia wewe lete mafuta, yawe Vaseline, yawe ya nazi, yawe ya wewe lete mafuta uliyokuwa nayo. Dada akaingia ndani akasema nimepata kakopo, kwa sababu na mtoto mchanga, na kakopo kwa mafuta ya nazi. Nikamwambia lete yale. Akaleta, nikaomba naye, nikaomba naye.
Nikamwambia mimi hata sijui nafanyaje. Nikamwambia dada, weka mafuta yako tu mkononi mpaka unapoona unaweza kujipaka, ni ndo nakuweka wakfu hivi. Akapaka mikononi, akajipaka na usoni, nikaweka na kichwani, akajipaka, tukamaliza. Nilikuwa nasubiria kwamba dada atahamishwa, ataenda kufanya kazi manispaa, sijui vitu gani. Ndani ya muda mfupi, kumbe walimu walikuwa wanapanda madaraja. Kuna daraja alikuwa anaingia, amekaa hapo muda mrefu, hajapanda hilo daraja muda mrefu, na mambo yake yalikuwa manispaa. Mnanielewa? Yalikwamia hapo. Kwa hiyo Mungu aliruhusu yale maombi nimweke wakfu, manake kuwekwa wakfu ni kutengwa kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kusudi maalum la Mungu aliye hai, ili Mungu aingilie kati, watu wasiingilie kati. Tufanye nini? Mungu akatupa hekima, akatupatia na watu walioko yale maeneo, tukaanza kufuatilia, tukaanza kufuatilia. Zimebaki siku chache, so majina yanatakiwa yaende, sijui ni Dodoma, sijui kuna mahali yanatakiwa yaende, yamekwama. Ndipo ndugu mmoja nilipompigia simu akasema afanye haraka. Sasa sikia kilichotokea, tukamaliza mshahara wake. So ukipanda daraja na mshahara unaongezeka, mshahara wake wa kuwanyongeza uliingia bila yeye mwenyewe kujua, na kujua kama amepanda daraja, mpaka mwalimu mkuu wa shule anapomwambia kuna dokumenti zako anatakiwa tuzijaze hivi na hivi, akamuuliza mara ya mwisho umepanda daraja lini? Akasema sijui mkuu. Wakaingia kwenye mtandao, wanaambiwa umepanda daraja juzi. Anaenda benki, mshahara wake umeingia wa daraja. Bwana asifiwe. Kumbuka tulipotoka, tulienda kuomba Mungu ampe kibali tu cha kurudi shuleni, lakini Mungu aliona kuna kupanda daraja, wewe kuna mahali utakwamishwa, unatakiwa uitwe watumishi waombe ili niwaambie wakuombee kwa njia gani. Na nelewa kanisa, nazungumza na nyinyi, Mungu wetu yupo hai, anaishi, anasema. Hujawahi kuingia kwenye maombi ukaomba ukaomba, tunasikia neno la Mungu labda unaambiwa Isaya 5:6, Isaya 5:6, Isaya 5:6, Isaya 5:6. Wewe unaomba tu, unasikia Isaya 5:6, unaachana na hilo neno, unaendelea kuomba. Kuna wakati ungetii hiyo Isaya 5:6, unafungua Biblia Isaya 5:6, ukifungua unakutana na jibu la maombi uliyoyaomba muda mrefu. Mtu mmoja angedaka tairi linalosema yawezekana ni la kwake, angefungua angekutana na jibu la maombi yake. Bwana asifiwe. Sijui kama unanielewa. Mungu wetu yupo anasema na ana njia nyingi. Jana nilikufundisha hapa, niliweka mifano ya watu watatu. Mtu mmoja alikaa huku, wawili wakakaa hapa. Nikamwambia mmoja huyu atoke kwa aje kwa huyu. Alipokuja kwa huyu aliyeko hapa akamsemesha, akamwambia amwambie yule, huyu ndio mkubwa. Alipomsemesha huyu, huyu akatoka akampa maelekezo huyu, alafu akasema fulani anasema hivi. Nikamuuliza aliyeko hapa, nani amekwambia hayo maneno? Akamtaja huyu. Mnanielewa kanisa? Akasema ni kweli amekwambia huyu, anasema a yule. Mnanielewa kanisa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu yuko mahali fulani. Mungu anapotaka kusema na watu wa Nazareti Chamwino, anaenda kuachilia mafunuo na maono ya kuanzisha kongamano la maombi, semina ya neno la Mungu. Anatoa neno lake mbinguni, analileta kwa mchungaji Simba, alafu mchungaji Simba anasema na wewe. Kwa hiyo usimsifie mchungaji Simba anafundisha baraa, anahubiri. No, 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 no. Msifie Yesu Kristo kwa sababu neno linatoka kwake. Kuna kipindi nitakuwa ninaongea mpaka mambo ya familia yako. Kuna kipindi nitakuwa ninaongea mpaka mambo mliongea nje. Kuna kipindi nitaongea mpaka mambo yanayokutokea, alafu nitaongea mambo ambayo yatakutokea hivi karibuni. Yakitokea, usinisifie mimi, usinichonganishe na Yesu. Msifie Yesu anaonipatia neno. So ukinisifia mimi nikibeba hizo sifa, Yesu hawezi kusema na nyinyi kupitia mimi. Mnanielewa kanisa? Haleluya, haleluya. Nabii ni kinywa cha Mungu. Nabii sio Mungu. Nabii ni sauti ya Mungu. Nabii sio Mungu. Ukianza kusifia nabii unamkosea Mungu. Nabii akibeba utukufu wa Mungu, Mungu anakaa pembeni. Na kwa sababu mapepo yenyewe huwa anasema yanaweza kaanza kumtumia unabii. Mnanielewa kanisa? Kuna mjadala fulani uliendelea mbinguni Walitaka kufanya kitu duniani kwa mtu mmoja. Sasa yule mtu ilikuwa lazima adhibiwe. Mbinguni wakauliza, tumtume nani aende akafanye jambo kwa huyu mtu? Mapepo sijui alikuwa wapi akasikia. Sasa nitume mimi. Mimi nitaenda. Akasema tuelezeeleze, utaenda utafanyaje? Akasema nitaenda kuwa pepo wa uongo. Mnanielewa? Akaingia ndani ya mtu akasema uongo. Yule mtu akaenda akaadhibiwa ilivyotakiwa adhibiwe. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Mungu yupo, Mungu anasema. Ngoja niwape lugha nyepesi kabisa, lugha nyepesi. Hujawahi kuona mtu ameitwa mbele kuombewa, alafu sasa naachilia moto, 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 alafu anasema naungua, naungua. Hivi ni yule mtu anaungua? Si ni pepo liko ndani yake linaloungua? Nisikilize. Hivi ukisikia ninahubiri hivi, ni mimi ninayehubiri? Si ni Mungu aliye ndani yangu anasema. So roho yoyote ili ya operate duniani ifanye kazi, lazima ikae ndani ya mwili. Na ndio maana Roho Mtakatifu ili afanye kazi anakaa ndani yangu. Mchungaji Simba, shike mkono jirani yako, mwambie Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Mwambie tena Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Mpungie mkono na aliye mbali, mwambie Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Mwambie ndani yako kuna Mungu. Watu wamtafute Mungu kwako. Bwana asifiwe. Kanisa, nataka mnielewe hapa. Usitembee kinyonge, umembeba Mungu ndani yako. Nisikilizeni nyinyi mnielewe vizuri. Siku fulani nilisafiri kutoka Dar es Salaam ninakuja hapa Morogoro. Nikiwa pale Dar es Salaam, treni ile ya mwendo kasi inapita kwenye reli ya mwendo kasi. Ghafla treni ilipoanza kuondoka, helikopta moja ipo huku, moja ipo huku, zinaenda. Zinatembea spidi ya treni ya mwendo kasi. Kila tukienda inapita upande huu, inapita kwa mbali. Tukisimama kwenye kituo chochote, wenyewe wanajifanya wanazunguka. Nikiziangalia zipo. Nikamwambia mke wangu, kuna watu tumepanda nao, nikamtumia jina zao, kuna wadau humu. Nikaziangalia ni rangi ya combat, rangi ya jeshi. Nilipomwambia mke wangu kuna watu tumepanda nao, nikasikia wadada fulani wanasema rais yuko humu. Mnanielewa kanisa? Wakasema rais yuko humu. Nikasema ndio maana. Nikatulia. Unajua kwa nini helikopta zilikuwa zinakuja? Nimesafiri sana na mwendo kasi, hazijawahi kuja. Zilimfuata rais, zinamlinda rais. Ukimbeba Yesu Kristo ndani yako, kuna ndege za kivita za Israeli na magari yake yatakuwa yanazunguka pembeni yako, kando hii na kando hii, kando hii na kando hii. Ukienda zinaenda kwa spidi unayoenda nayo. Wachawi wangeweza kukuelezea wanavyokuona, usingejidharau. Mapepo yangeweza kuelezea tulivyo, tusingejidharau. Sasa nikawa natafuta kumuona bewa gani, nani akwambie inakuhusu nini? Nikatulia. Tumekuja tunashuka. Sasa ngoja nikwambie, kulikuwa na graduation hapa Mzumbe. Hapa Mzumbe ndio nilikuwa nimetoka kuzika mjomba wangu Dar es Salaam narudi. Tulipofika pale treni haijasimama ilipotakiwa isimame na uvoifahamu. Tukapelekwa mbali. Nikasema humu mheshimiwa anaweza akawepo kweli. Nikicheki naona maaskari wamekaa hivi, wamejazana jazana maaskari, nikasema hapa atakuwepo tu. Tunataka tuhakikishe kwa macho. Sikiliza. Akashuka. Sisi tumebeba mabegi yetu tumesimama. Kaambia mke wangu, huyo mkuu wetu wa nchi mpaka apite. Mke wangu ananiambia, mume wangu tukae. Nikamwambia asubiri tutatoka tu. Baadaye ikabidi nitii tu mke wangu tukakaa. Akashuka akaondoka. Na nielewa kanisa? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sisi tumembeba Yesu Kristo. Kama tumembeba Yesu Kristo ndani yetu, automatically malaika wa Bwana watafanya kituo wakituzungukia na kutuokoa. Wapo mpaka hivi tunavyoongea. Petro alipokamatwa kule gerezani, kesho yake anatakiwa kuuawa. Alienda kumtoa Petro gerezani, alipewa eskorta ya malaika wa Bwana Mungu aliye hai. Ingekuwa ulimwengu wa mwili kungekuwa na king'ola mbele ya Petro, anatoka gerezani king'ola kinalia. Na Petro akatolewa hivyo akapelekwa mpaka kwenye mlango mahali ambapo ndani kuna waombaji, malaika akaondoka.
Alipobisha mlango, sikiliza watu wanaojua maandiko, wakasema yule kijakazi anasema, jamani, namuona Petro anagonga nje. Jamaa mmoja anajua maandiko anasema, no, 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 sio Petro, atakuwa ni malaika. Jipige pige kifua, ambie malaika wangu nakupenda sana. Ningekuwa nataka nikupeleke rohoni, ningekwambia umshike mkono malaika. Yesu atukuzwe. Haleluya, haleluya. Iamini. Biblia inasema tukinena, anenaye kwa lugha anaweza kanena kwa lugha za wanadamu na za malaika. It means malaika wana lugha zao. Kama malaika wana lugha zao, wanazungumza na nani? Bwana asifiwe. Kwa hiyo si kila kunena kwa lugha ni kwa Roho Mtakatifu. Mnapojua Roho Mtakatifu anasema, kuna mwingine anaongea lugha za malaika. Kwa hiyo anza kufuatilia, kusema ribo shakaramasaka, au sio lugha ya malaika hii au ni ipi? Na ndio maana mkikemea mapepo, kwa sababu kuna lugha ya malaika, mapepo walioasi na wenyewe wana lugha yao, kama wananena kwa lugha. Ukiwasikiliza hivi ni kama ukisikiliza maneno, amani ya Kristo ndani inaondoka, kwa sababu wanajua nyinyi uwezo ni mdogo. Ukisikia mtu kama ananena kwa lugha ndio tayari huyu mwache kajazwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma katika Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 4 mpaka 30 ni habari za Samson. Samson huko milango iliyopita ameteswa teswa sana, amenyanyaswa nyanyaswa sana, lakini alikuwa na nguvu za kuwashinda adui zake. Tunaenda pamoja kanisa? Kwa nini nguvu za Mungu ni muhimu sana kwako? Kwa sababu nguvu za Mungu zikija juu yako zinakomesha vita za miungu dhidi yako. Faida gani tunaipata nguvu za Mungu zikiwa kwetu? Zinatusaidia kukomesha vita za miungu dhidi yetu. Nguvu za Mungu zinatufunika, zinaenda kuikomesha vita ya miungu dhidi yetu. Mungu ni mmoja tu tunayemwabudu katika Yesu Kristo, mingine yote ni miungu. Mnanielewa kanisa? So miungu ni roho tu ambazo zimeamua kuvaa yamkini mwili wa mtu, mwili wa ng'ombe au mwili wa milima, mwili wa vibanda, alafu watu wanaviabudu. Sasa hii miungu yote huwa ina tabia kushindana na watu. Ndio watu wana miungu ya mababu zao na mabibi zao walioabudu sanamu. Hii nayo ina tabia kuwafuata watu. Kwa hiyo kuna kipindi watu wanaitumia ile miungu kushindana na wewe, lakini nguvu za Mungu zikikufunika unaweza kukomesha vita za miungu. Sasa twende pamoja nikuonyeshe tukio hili la Samson. Jambo la kwanza, Samson alikuwa mnadhiri wa Mungu, mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yake. Ni mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yake. Manake kama ni mnadhiri wa Mungu, manake alitengwa, aliwekwa wakfu tangu tumboni mwa mama yake kwa ajili ya kusudi maalum. Lakini angalia jambo la pili, nguvu zake Samson zilikuwa zipo katika vishungi saba vya nywele. Si mnakumbuka Mungu alisema na Manoa? Manoa si ndio babake Samson? Akaanza kusema kwanza na mke wa Manoa, akamwambia mtoto atakayezaliwa atakuwa hivi, usinywe kileo, usifanye kitu hiki. Akaenda kumweleza mme wake, kanitokea malaika wa Mungu kaniambia hivi. Mwanaume kama kawaida sio rahisi kuamini. Akasema huyo mtu anapaswa aje tena, yani na mimi nisikie. Mungu akaenda akamtokea tena mwanamke awamu ya pili. Mwanamke akakimbia mpaka kwa Manoa, yule mtu wa Bwana, yule malaika kaja tena, na malaika kuondoka akamsubiri Manoa. Amemsubiri mzee Manoa, akaambiwa vile vile, na akaambiwa mtoto atakayezaliwa msimnyoe nywele. Na nini, mnajua kwa taratibu zetu nywele za kwanza si nywele huwa wananyolewa tu nywele, ni wachache sana. Sasa sikwambii na wewe uanze kupata mtoto mwakani au mwaka huu umwache na manywele, utatafuta chawa na magonjwa. Ila Mungu akikwambia usimnyoe nywele, usimnyoe nywele. Kwa hiyo kila mtoto anayezaliwa duniani anakuja na maelekezo kutoka kwa Mungu. Kuna watoto wanazaliwa wanakuja mpaka na majina kutoka mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hujawahi kuona mtu jina aliloitwa linafanana fanana na tabia yake, linafanana fanana na maisha yake? Hujawahi kuona? Sasa sikilize. Kwa hiyo yule jamaa Samson nguvu zake zilikuwa kwenye nywele, na walifunga vishungi saba. Saba kiufunuo ni namba ya ukamilifu. Saba ni namba ya Mungu mwenyewe. Na nielewa kanisa? Ndio maana ukisoma utakuta ukuta wa Yeriko ulizungukwa mara ngapi? 40 au ngapi? Mara saba, si ndio? Ukisoma Ufunuo anasema ana nyota saba mkononi.
Ana vinara vya taa saba, na yale makanisa yanaandikiwa kwa mangapi? Kwa hiyo vile vishungi saba Mungu aliwapa mpaka mafunuo, hizo nywele zifungeni, zisukeni vishungi saba. Alafu nguvu za Samson zilikuwa kwenye nywele. Hakuna mtu yoyote aliyekuwa anajua asili ya nguvu za Samsoni ila baba yake na mama yake. Sikiliza watu wa Mungu, tuna asili za nguvu zetu. Usimwambie kila mtu asili ya nguvu zako, kuna chimbuko lake. Kama ukiona ukiomba sana unapata nguvu za Mungu, omba. Kuna mwingine akiimba anapata nguvu za Mungu, imba. Kuna mwingine akitoa sadaka kuna nguvu za Mungu zinakuja, toa. Chochote ambacho unajua ni asili ya nguvu zako, fanya hicho kitu. Lakini kuna wengine nguvu zao zipo kwenye kutulia. Wakitulia hivi, Mungu anawatendea sana kuliko wakianza kushindana. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna wengine kabla atawapigania mtanyamaza kimya. Sikilize, Samson pamoja na vishungi saba wazazi wake hawajavikata hata kidogo. Sasa Samson akafanya mambo mengi sana, alikuwa na nguvu ya kutisha. Kwa nguvu alizopewa na Mungu alifanya mambo mengi. Jambo moja hapo Samson alilolifanya nililipenda sana. Alienda mahali akaingia kwa mwanamke kama kijana tu wa kawaida, tena ugenini. Wale majamaa wakakaa wakasema, Samson anaotutesa tesa yuko kwenye nyumba. Wakasema tuhangaike nini? Hebu ngoja tusubiri mpaka pakuche. Yaani hatuwezi kupambana naye usiku, tusubiri asubuhi. Hawajui mwenzao na vishungi saba vya nywele, ana nguvu za Mungu. Amekaa yuko pale Samson katikati ya usiku, sijui aliwaza nini. Wao wanasubiri asubuhi, yeye akatoka katikati ya usiku. Ninakuombea katika jina la Yesu, kama kuna watu wanakusubiri kwa muda fulani, utoke kabla ya muda wao, utoke uwashangaze. Kuna watu wanajua utafeli pale, utoke kabla ya wakati wao wanaona unafeli. Samson akatoka usiku, na nimependa Samson alivyotoka. Samson aliacha ustaarabu wa kibinadamu. Nyumba zote zina milango na malango kama mageti. Samson anatoka ndani ya ile nyumba, nje kuna wanajeshi, kuna maaskari wanamsubiri wamkamate, wamuue. Biblia inasema Samson kwenye nyumba ya watu akaenda Samson. Nimempenda sana Samson, anatoka nje jamaa, si ndio? Yaani kama hii ni mimo labda ya milango tuchukulie, Samson yupo huku ndani, watu wamemzingira nje, wanasema cha mtoto sana, tutamkamata, tutamuua, tutamuulia, tutamuulia kule. Ah, sawa, tungojeni tu asubuhi, tungojeni tu asubuhi. Samson usiku anamwaga yule dada, mimi naondoka. Dada amekaa pale, ghafla wanashangaa Samson yuko pale, anatoka, wanasikia milango inang'oka, wanasikia inang'oka, inang'oka, wanakaa pembeni, wanaona Samson anatoka nje, anakuja na milango, manguzo, anatembea nayo Samson, alafu aelekei bondeni, manguzo yale anapanda nayo kwenye mlima, kaenda nayo mpaka juu ya kilima, juu sana. Ungekuwa wewe ndo mlinzi, ungekuwa wewe ndo yule askari ambaye umetumwa, umepewa maagizo ya kumkamata Samson, yale maagizo aliyopewa yaliishia hapo. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, yoyote aliyepewa maagizo ya kukutesa, yoyote aliyepewa maagizo ya kukuangamiza, yoyote anayesubiri kuumia kwako, ninakuombea katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, akuone ukitoka ukiwa wa tofauti, akuone ukitoka ukiwa na nguvu, akuone ukitoka kwa namna ya ajabu kabisa. Mahali ambapo walifikiri utalia, wakuone unatoka unacheka, mpaka wanajiuliza anachekacheka nini huyu, lakini unacheka kwa sababu furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako. Acha nguvu za Mungu zije juu yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nimempenda Samsoni, ametoka. Sikiliza, angeweza kuwapiga, anasema sishughuliki nao, mimi nikitoka tuna haya malango haya, nikienda nayo, nikitembea nayo watakimbia. Mungu akupe kitu ambacho kitembea nacho watakimbia, wakikuona tu watoke mbio. Ninakuombea adui zako wakukimbie leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nataka unielewe hapa, Samsoni ametoka, lakini ujanja wake ni vishungi saba vya nywele. Acha Mungu akuwekee vishungi saba vya nywele katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.